Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumamosi hii. Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Hassan Ali Joho amewarai wafanyabiashara wa maduka Eastleigh hapa Nairobi kukumbatia biashara ya kuchimba na kuuza bidhaa za dhahabu. Akizungumza katika uzinduzi wa duka la BBS Gold katika mtaa huo wa Eastleigh mapema leo mchana, ambalo kwa sasa ndilo duka kubwa sana katika eneo la Afrika ya Kati na Mashariki, Waziri Joho amewaonya pia wafanyabiashara hao dhidi ya kufanya biashara za magendo na kuwataka kuwa wengine ama waingie katika na kupewa leseni za kuchimba na kuuza madini.
Leo tumekuja hapa kufungua soko ile kubwa sana ya dhahabu ya Afrika. This is the only market of gold souk in Africa ambaye unapata large scale and wholesale retail ya gold, and it is a very big investment.
And also our intention is to make sure that it's an integrated full gold market, meaning we'll be undertaking processing as well as jewelry making. This will ensure that traders conduct their business in a formal environment that also assures the shoppers they are buying genuine gold and other jewelry of the right color and quality as represented by the traders.
In mining. Ile kitu mimi nataka mchange change tu hivyo kidogo kidogo, mkuje tuwatafutie license, muende mufanye mining, mulete dhahabu hapa, bora mulipe ushuru tu. Bora mfanye nini? Ile ya kupitisha chini ya mpango hivi, it has to come to, kwa sababu najua mimi iko.
Ninapongeza watu wa Eastleigh vile wamejitokeza kufanya biashara halali. Hii nchi kuna watu hawaamini Eastleigh na jamii ya Wasomali hawafanyi biashara halali. Leo naambia Wakenya wenzangu, mimi kama mjumbe wa Wajir, sisi kama jamii ya Wasomali na Waislamu tunafanya biashara.